Nataka tuhitimishe hii taarifa yetu, Jemedari Evans pamoja na Sharaf na Jessica hapa. Tumalize hivi Jemedari.
Aha.
Hawa matajiri ambao wapo kwenye hizi club pasi na shaka wanapata faida.
Wanapata. Wangekuwa washaondoka. Si mtoka kukwambia hapa hawa wanazungukwa na watu ambao yani wanawahasibu tena ma CPA sijui wana mzee wanaajiri mpaka watu kutoka nje ya nchi kutafuta ubora, si ndio?
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ma director of finance wa hao watu wanaowashauri kwenye consultants kwenye haya mambo, sio wanasheria, ni wale nguli. Sawa? Yaani wewe unafikiri let's say 2018 mpaka leo huyo mtu anapata hasara, hao watu wana kazi yao nini? Akienda kuwekeza sehemu moja alafu ameaminishwa, unafikiri anaenda kuwekeza kwa sababu gani? Watu hao researchers wanafanya, yani zinafanyika tathmini zote, si unajua malugha yale feasibility studies, kila kitu kinafanyika. Alafu anakuja kuambiwa tajiri, bwana hapa weka mzigo. Mzee, ujue kama hakupata mzigo inawezekana kazi yako inakufa. Sasa haiwezekani 2018 mpaka leo pesa haiingii, hakuna faida yote inayoingia, alafu bado watu wanafanya kazi tu hiyo. Hata GSM ambaye ni mfadhili huku kwa hapo anapo ni mfadhili na mdhamini.
Dhamini. Yeah.
Unadhamini kitu ambacho hupati faida. Huwezi kudhamini miaka 4, utaondoka. Hakuna ambaye hapati faida kabisa.
Definitely.
Hayupo. Wangekuwa wakashaondoka. Hii ni biashara. Biashara ambayo unapata hasara kwa miaka 5 6, bado unaendelea kufanya tu.
Kwa
Tena ya billions of money. Fikiria, somebody is talking about 87 billion T shillings and he's still there.
yeah.
Alafu he's getting nothing. Kweli? Ha jamani.
Kwa hiyo ina klabu zinanufaika uwepo wao na wao pia wananufaika
Na
Wananufaika bana.
zaidi.
unajua
They can't tell us. Ndio, hebu nikuulize kitu. Kuna nyakati fulani hivi watu wako sio wanakuwa conscious au curious enough. Nenda kwenye mikutano mikuu. Sasa hivi sio unaweka live kwenye mapato na matumizi panapopita.
Yeah. Ese pale anapigwa pale.
Pale ndo watu ambapo hawawezi kusema ukweli kwamba wanapata nini.
Alafu watu nao hawahoji watu.
sasa ngoja
Ndio.
Hoji nini sasa?
nikwambie kitu Pomkai. Unajua dunia inaendeshwa na psychology, eh?
Yeah.
Na kwenye psychology kuna kitu kinaitwa dark psychology. Hii dark psychology ni ile psychology ambayo wanaitumia baadhi ya viongozi kuhakikisha kwamba yes, yani wanakaa huko.
Daki kwa maana kitu cheusi. Yes. Yeah. Yeah.
Yani manake achana na psychology ambayo ni ya mwanga, kila mtu atakuwa anaijua.
Yeah.
Viongozi wengi wanatumia dark psychology kuwa control mind watu ambao wanawaongoza. Na kwenye dark psychology kuna kitu kinaitwa deception. Deception ni nini? Ni ile hali ya mtu ambaye kiongozi anaamua ku hide information kwa watu ambao anawatawala na kuwaaminisha vitu ambavyo havipo. Let me tell you something.
Yeah.
Hawa wawekezaji ambao wanawekeza kwenye hizo timu, mind that hawa ni wafanyabiashara. Na hakuna mfanyabiashara ambaye anawekeza kwenye sehemu ambayo hawezi kupata kitu kwa miaka yote. Kama angekuwa hapati faida, huyo mtu angekaa tu pembeni akaamua kuwa mdau, akawa anachangia kidogo tu. Unanielewa? Lakini yuko pale kwa miaka yote hiyo kwa sababu ananufaika. Kwa hiyo ni issue ambayo ni ya win-win situation. Unanielewa? Ndio maana huyo mtu alishawahi kudhamini klabu nyingine huko, lakini alitoka kwa sababu alikuwa hapati chochote. Lakini wanaitumia hii dark psychology kuhakikisha kwamba wana control mind zao wanachama, wana control mind zao mashabiki, na kuwaaminisha kwamba wako pale hawapati chochote.
Yeah.
Hakuna mapenzi ya namna hiyo, Mkai.
Jessica, hii ya Simba tunaiweka kapuni kwa siku ya leo. Tutaendelea kujadili kadiri siku zinavyozidi kwenda. Tuitazame taarifa juu ya CHAN
CHAN zimebaki siku 18 tu.
18.
Ehe, mazoezi yakiwa yanaendelea huko kambini, lakini mchezaji Kibu Dennis yeye ameondolewa kwenye kambi kutokana na kwamba anaendelea na
Tabia zake za kuchelewa kuripoti kambini.
kwa hiyo ameondolewa.
Amefanyaje? Anafanyaje?
Anaendelea na shughuli zake nyingine za majaribio huko zinazoelezwa. Zinazoelezwa shughuli za majaribio nje ya Tanzania. Kwa hiyo ameondolewa kambini kwenye kikosi.
Yani maana yake ameitwa national team, alafu amekataa kwenda.
Yeah.
Hajafika.
Si ndio kukataa huko? Hajafika maana yake nini bana? Mbona unataka kuleta lugha za kisiasa?
Sasa si tuna sasa kukataa, kuna kukataa kwa moja kwa moja, kuna kukataa kwa vitendo.
Kote ni kukataa tu. Chukua neno mzizi wa neno hilo ni kukataa.
Wewe sasa umeenda nani sana.
Vipi?
Ametumia panga ni kali.
Panga kali sana hiyo.
Unajua kuna
Kwa sababu unajua ukikataa kuitwa kutumikia timu ya taifa unafungiwa. Kanuni zipo.
Kabisa.
Ndio.
Sasa si ametoa sababu.
Lakini hii tabia ya Kibu
Ambazo hazina msingi.
Yupo kwenye majaribio ya
Huu sio wakati wa majaribio. We are talking about National team.
Yeah.
Yeah.
Hii ni timu ambayo ndio alama, ndio nembo ya taifa. Hizi timu zilikuwa tunazijadili hapa zikienda pale kucheza ziimbiwi wimbo wa taifa, unajua.
Sure.
We go there tunaimba wimbo wa taifa. Sawa? Ambao ni nembo yetu sisi. Tena kuna wengine wakiimba wimbo wa taifa wanashika kabisa na moyo ulipo.
Mimi ni mshauri Kibu tu.
Unanielewa? Kwa hiyo we need patriotists kutumikia national team. Mtu kama sio mzalendo, maana wewe unapokataa national team alafu unafanya majaribio ambayo kwa ajili yako mwenyewe ili urudi TFF ndo wakuidhinishe si Simba na nini, unafikiri watu watafanyaje?
Kibu abadilike.
We hauithamini national team.
Ni changamoto.
Kibu abadilike, ataibua hisia nyingine tena hapa.
Of course.
Sikiliza Mkai, be straightforward. Unajua Kibu ni mtu amezaliwa Kongo, uraia wake ni wa
Yeah.
Hizo nyingine ulizokuwa unazisema ndio kama hivi.
kuomba.
Ndio hivyo.
Ndio nachotaka kusema. Ndio nachotaka kusema.
Yeah.
Passport ya Kibu amezaliwa wapi?
Yeah.
Kongo. Kwa ni raia ambaye amejiunga, ni raia sawa na ana haki sawa mimi na wewe.
Yeah.
Lakini sasa ataleka kwamba mbona kama hatupendi wenzie na sisi tulimpenda tulimfanyia favor.
Ndio. Taibua hisia nyingine hapa.
Yeye kwani na wale wakina wale wajuzi juzi wanne wale.
Wakina Tabana.
Nimeona mmoja kama anahamia sijui wapi huko. Alafu tunaendaje?
Hajaitwa hata mmoja bado hajaitwa timu ya taifa. Ndio. Naam.
Naona Jimmy yupo hapa.
Ndio. Vipi Ndimbo anasemaje?
Ndipo yupo.
Tuzungumze naye Clifford Mario Ndimbo.
Zungumza naye.
Yuko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Ndimbo, habari za asubuhi bwana.
Salama, habari yako?
Safi bwana, Mkai hapa, tumekutafuta live kupitia Crown Sports. Kwanza tufahamu maendeleo ya timu yetu ya taifa. Mpaka hivi sasa maandalizi yamefika kwa asilimia ngapi Ndimbo?
Ya, unapozungumzia leo tarehe 15, manake ni kwamba kwa maandalizi ambayo yanaendelea pale Ismailia Misri, manake ni kwamba ndio tupo mwishoni mwishoni, kwa sababu tarehe 19 timu inarejea hapa nyumbani. Kwa hiyo utaona kuna takriban siku 3-4 hivi za mazoezi pale, lakini kusema kweli mazoezi yanaendelea vizuri, ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso, lakini maandalizi kwa ajili ya mashindano kiujumla ya CHAN ambayo yanaanza Agosti 2 hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kwa ushirikiano na Kenya pamoja na Uganda. Kwa hiyo ari morali kusema kweli iko vizuri kambini, utulivu mkubwa, lakini walimu pia wanapata nafasi ya kuendelea kuwatengeneza vijana kwa ajili ya mashindano hayo kwa nia ya kwamba tuweze kufanya vizuri kwenye mashindano yenyewe.
Na wachezaji wote wameripoti kambini, sio?
Wachezaji wameripoti kambini, japokuwa kuna wengine wana excuse, lakini hilo benchi la ufundi linaweza likazungumza vizuri zaidi, lakini wachezaji kwa 99.9% wamewasili na wapo kambini.
Okay, sawa sawa Ndimbo. Jemedari naye yupo hapa. Jemedari, karibu bwana, salimiana na Ndimbo kidogo hapo bwana. Mimi anatosha maswali kwa leo.
Clifford, ujambo bwana?
Mzee wangu, mambo vipi?
Mambo mazuri bwana. Kweli umezungumza neno jema. Unajua nyinyi watu wa Ngoni ni watu wa chini kidogo. Tutapozungumza na baba zenu, ukisema ukitumia neno mzee wangu unakuwa umetumia neno sahihi.
Kumekucha sasa.
Jemedari bwana.
Sawa sawa kabisa, niambie.
Nataka kusabai kijana wangu, njoo unaendeleaje?
Bwana, mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu kwa kweli. Tupo tunapambana.
Bana, barabara basi. Unajua siku moja mwambia Mkai kwamba katika watu ambao wamechelewa ni Wangoni watani zangu, kwa sababu waliwahi kutoka nyumbani kwao Afrika Kusini wakazurura wakaenda Songea, alafu wakawa wanakwenda kule kwa visa. Wakati ule tunaenda kwa visa. Ya unarudi nyumbani kwako kwa visa. Hongera sana bwana.
Bana Ndimbo, mengine tutazungumza bana.
Lakini pia usisahau kwamba Wangoni tumekuja kuikomboa nchi.
Yeah. Yes. Yes, waambie tutazungumza mengi zaidi juu ya timu ya taifa. Ndimbo hapo umeona amejaribu kwamba kuna wengine wana changamoto baadhi ya wachezaji, lakini kwa Kibu Dennis abadilike, ataibua hisia ambazo kiukweli
Ya kama yani to me I respect Kibu. He's my brother, ni mtu ambaye anajitoa. Unajua kuna aina moja ya mchezaji ambaye anajitolea sana akiwa kiwanjani.
bonge moja la mchezaji.
Lakini unajua vitu vya vinavyohusu interest ya taifa ni vitu vya tofauti kidogo. Kama kweli hapa kwamba amejitoa tu hivi hivi eti anataka kunini, hii inatengeneza chuki kwa watu.
Kweli.
Wachezaji kadhaa hapa ulimwenguni wamewahi kuchukiwa na watu wanapozidharau timu zao za taifa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo haitengenezi na ni nzuri kwake. When it comes to national team bwana, Na sisi tunaamini, unajua inawezekana Simba akawa ni mchezaji wa na nini na nini na nini, lakini kwenye national team ni one of the
Kabisa. Miongoni mwa wachezaji muhimu sana.
wachezaji ambao kwetu sisi ni tunaamini kwamba bana da akiwepo Kibu, akiwepo na huyu na huyu, tunatamani wawepo.
Yeah.
Sio kwa kweli asitufanyie hivyo.
Na hisi po wewe unakumbuka niliwahi kuzungumza kuhusu Kibu.
Yeah.
Hichi kinachoendelea ndo Kibu alivyo. Na kipindi kile ilikuwa ni biashara ya Simba. Yaani kapenya alikopenya yeye, kaenda alichokufuata alichokifuata yeye mwenyewe anajua.
Alienda Norway.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni club pia ililea kile ambacho kilifanyika.
Yeah.
Adhabu ilitakiwa kutoka, kwa sababu hichi kinachotokea leo ni matokeo ya kile ambacho alikifanya na haikuonekana kama ni kosa.
Yeah.
Watu wakachukulia kawaida.
Japo alimpa adhabu za ndani, lakini mwisho wa siku aliendelea kucheza.
Ndio hicho tunachokizungumza.
Yeah.
Yaani lazima kwanza mtu aone alichokifanya amekosea. Leo hii tunazungumza hii ni national team. Ila mtu ameamua kwenda kwenye trial, ameamua kuiweka national team pembeni. Mwisho wa siku utataka watu wale wale wanaosimamia mpira wa nchi hii ndio wakuidhinishie wewe kwenda huko unakokutaka.
Itakuwaje?
Wakati nipo nje, najua hili mmelizungumza, lakini binafsi nimefurahi sana Aishi Manula kujiunga na Azam FC. Huo ndio ukweli.
Kwa nini umefurahi?
Simba pale kiukweli kwa hali ilivyokuwa inakwenda, tunamtegemea national team material. Kwa hiyo naamini ndani ya Azam FC atakwenda kuendeleza ubora wake na tutapata matunda mazuri katika timu ya taifa. Huo ndio ukweli.
Haya, hata Simba angeweza kucheza.
Anachezaje sasa kwenye mazingira yaliyokuwepo?
Acheze vipi?
Nani amekataa kwamba hawezi kucheza? Si yupo siku zote. Mbona alikuwa hachezi?
Yupo siku zote.
Haikuwa issue ya kiwango, labda kuna vitu vingine tu.
Ndio hizo ndio uchezi.
Ndo achezi tena kwa hizo hizo issue nyingine.
Alichokwa.
Wewe ndio unasema hivyo sio? Shiraf kweli?
Alichokwa, lakini sio kwamba ni kwamba alikuwa hawezi kuanza kwenye ile timu. Alikuwa anacheza Pomkai, lakini mwisho wa siku watu walimchoka tu. Unajua kuna ile pia inakuwepo kila siku kwamba oh no, tunataka mtu mwingine.
Ashraf, wewe unatafuta sababu za yeye kukaa nje, lakini msingi ni kwamba hachezi. Kuna sehemu ambapo anacheza, atacheza basi.
Na kwa nini umchoke?
Yaani sasa unaanza kututafutia sababu kwamba oh, huyu ulimchoka, unajua huyu si ni lakini ndo hachezi sasa.
Kwangu mimi ni maamuzi sahihi.
Sure, tulikuwa na
Na uzuri mkataba wake ulikuwa na umekwisha.
Yeah, sure.
Kwa hiyo good. Vizuri sana hiyo.
Kila mtu kafurahi kaka.
Hata wewe umefurahi?
Yeah, sasa nimefurahi pia.
Mbona ukusema?
Nchi imefurahi?
Mtu yoyote anayependa mpira
No, haukuwepo.
Ukusema.
Mkai haukuwepo bwana.
Nilikuwa nasikiliza kipindi mimi.
au kuwepo bwana.
We Joga Bonito ulikuwa unasikiliza?
Ndio.
Sasa
Tulifurahi kweli kweli hapa.
unataka lazima awepo hapa ndo asikie?
Wote wanataka kufurahia.
Watu wengi wamefurahi kwa sababu ni goalkeeper namba 1 kwenye nchi.
Yeah.
Kwa hiyo benchi linaua kipaji. Yaani Manula ambaye anacheza muda wote na Manula ambaye kwenye msimu mzima akacheza mechi mbili ni Manula wawili tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji kumuona akiwa anacheza zaidi and then anahitajika kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo kama amepata klabu ambaye itampa nafasi ya kucheza, which is well and good kabisa. Kwa hiyo tulipiga makofi kuona anarudi.
Safi, aha. Harakati za usajili zipoje sasa huko? Evans, Ashraf. Tetesi za usajili.
Huko ni mikimbizano tu. Mwenye kisu ndo atakayepata nyama. Wewe huna.
Taarifa ziko nyingi nyingi hizo za tetesi.
Taarifa ni nyingi mno.
Leo nyingine mpya.
Tunampigia Nasib sasa hivi hapa.
Nyingine mpya hapa ni kuhusiana na Chefondo Malone ambaye taarifa zinaeleza kwamba yuko hatua za mwisho kujiunga na USM Alger. Ina maana ataachana na klabu ya Simba. Mavambo pia yupo kwenye hiyo list ya kuachana na Simba. Ni wachezaji wale ambao ni wa kigeni kwenye klabu ya Simba ambao walisajiliwa, ambao angalau wana hiyo possibility kubwa ya kubaki ni wachache sana, akiwepo Mpanzu, akiwepo pia Ahwa, akiwepo Mukwala ambaye naye pia lolote linaweza kutokea kama atatokea mwingine zaidi yake.
Kama
Nimeona watu wamempost jana birthday yake Mukwala usiku, watu wakajua ni thank you tayari ishatembea.
Sio kali. Alafu unajua wakati mwingine unajua haya mambo ya kuhusishwa au kukuambia sio train na vijana, sio nenda huku na nini. Wakati mwingine anaweza kukuinua hata mchezaji mwenyewe, yakakufanya uinuke zaidi. Hata kuhusishwa tu kwamba huyu atakuacha, atakuacha. Kwa sababu hizi rumors zinazoendelea sio wao wasikii. Wanasikia.
Wanazisikia
Sio? Wanazisikia kabisa.
Lakini yes.
Ndio leo Chalobah yule wa
Wa Chelsea.
Wa Chelsea.
Chelsea.
Trevor.
Trevor. Tena nataka nimtaje brother wake Nathaniel. Trevor yule.
Alikuwa mpaka kufikia kucheza fainali au kucheza World Cup ya vilabu na kucheza fainali, amepitia magumu hapa kati.
Yeah, tolewa kwa mkopo.
Toka kwa mkopo, karudi, kaondoshwa, katolewa kwenye kikosi, kaambiwa katrain na vijana huko, yani huko kwenye mipango yangu.
Yaani kwanza kutolewa kwenye kikosi.
Leo yule pale.
Lakini jemedari,
So hawa wachezaji pia they can change na wenyewe.
kwenye hii tetesi ya Che Malone Fondoh, endapo, ndio maana natumia neno endapo, kwa jinsi ambavyo umemtazama msimu uliopita, ni kweli inatosha endapo Simba wakiachana naye Che Malone?
Ana mapungufu. Unajua sisi binadamu, moja kati ya sifa zetu ni mapungufu.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Hatukamiliki sisi. Sisi ni binadamu.
Yeah.
Pia watu wanajaribu kupima hayo mapungufu na mazuri yako ili tuseme bwana huyu anaweza kutusaidia au bwana huyu hapana. Si ndio? Lakini leo narudia tena. Wachezaji, makocha, sisi tunawaona kiwanjani. Viongozi wanaishi nao nje ya kiwanja.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ili tuseme huyu aendelee na sisi au asiendelee, sisi tunamuona kiwanjani, tunampima kiwanjani. Wanaoishi naye wale wanapima namna unavyoishi naye mpaka nje ya kiwanja.
Ya uwanja.
Sometimes inaweza wakatafuta tu sehemu ya kumtolea, si ndio? Lakini kumbe kuna matatizo mengine ambayo ni ya nje ya kiwanja. Kuna discipline nyingi huku nje ya kiwanja compared na zile za ndani ya kiwanja na uwezo wake pia. Sawa, kwa hiyo unaweza kumuona kitu, mbona anasaidia ndani ya kiwanja na nini, lakini je, pia anaondoka yeye anakuja nani? Ndio shida nyingine hapo ilipo.
Ya, na hilo ndio swali hapo lilipo hapo.
Kwani Henock Baka aliondoka kwa sababu hawezi kucheza kiwanjani?
Kama nidhamu tu
Nidhamu ambayo mostly ni nje
Ya uwanja.
ya uwanja.
ya uwanja ambayo ilikuwa ina reflect matokeo ya kiwanjani.
Ya ndani.
Ndani ya uwanja.
Alimekuja nani? Si ndo kaja huyo Che Malone. Waweke sawa. Waweke pamoja. The gap is too big.
Tofauti ni kwamba Che Malone kwenye swala la nidhamu hana hiyo changamoto ambayo
Ya.
Maybe wewe na mimi hatujui.
mnaizungumza.
Nidhamu ni pamoja na vitu vingine vingine.
Nje ya uwanja.
Ambavyo sisi tunaweza tukawa hatuvioni. Sasa lakini sisi kwa Baka tulikuwa tunaona vingine.
No, zipo nidhamu zingine ambazo wewe pia huwezi kuziona, lakini zinahusisha uwanjani, zipo za kupanga matokeo.
Kwa sababu hata yes. Kwa sababu hata huyo Inonga pia hakuwa
Okay.
That is in discipline.
na nidhamu mbaya uwanjani pia.
Kiwanjani hakuna nidhamu mbaya hivyo.
Yeah, ni nje. Ndio imepelekea kunyolewa
Haya, tuendelee sasa hapo, tuwaweke sasa.
Unaona? Ukiweka pamoja, the gap is too big. Henock alikuwa mchezaji bora zaidi.
kabisa.
Kabisa. Bonge moja ya beki.
Sawa. Lakini watu wameshindwa naye, sio wameshindwa naye kuishi sio kiwanjani.
Top, top, top defender. Nje.
Na hakuondoka tu hivi hivi, ameuzwa. Kwa kupata chance za bado tumuuze. Bora sisi tupate hela tutafute mchezaji mwingine. So unaenda kumleta mtu ambaye labda yuko chini kidogo. Lakini sio lazima yeye. Ni unajua eneo la kuna maeneo kwa mfano backline. Kuna makosa ya kwake yeye na kuna makosa ya unit nzima. Makosa yake ni yale ambayo anataka kupiga chenga, mara anatoa pasi fupi, sio yale makosa yake.
Overconfidence.
Mistiming hivyo. Lakini kuna mfumo watu wote yani mmevurugika mle. Is timu nzima na mwalimu. Kwa sio hakuwa mtu mbaya kwangu mimi, sio mtu mbaya sana. Lakini ni mtu ambaye kama Simba inataka kwenda inako kufikiria kuchukua vikombe na nini, wanahitaji watu wengine, wanahitaji mtu ambaye yuko zaidi ya yeye, kijana energetic, mbinu zake ni mtu ambaye anapokea mbinu kwa haraka,
Na yo.
mbinu za binafsi anazo nyingi, ambaye anaweza kuwavusha. Vinginevyo ni kazi.
Wilson Nangu, kijana kutoka JKT Tanzania, mitaa ya Msimbazi, ananukia.
Taarifa zinaeleza hivyo Nangu kwamba anahusishwa na Simba, na wanasema kwamba almost muda sio mrefu deal linaweza likawa linakamilika. Kwanza ni mchezaji mzuri, tumemuona akiwa ameperform JKT, lakini
Umemfuatilia vizuri Nangu ama ni mechi hizi tu za Yanga na Simba ndio anaonesha kwamba yes, nataka nionekane?
no. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri ambaye ana potential, umri wake aliokuwa nao ni mchezaji mzuri kama atapata mazingira sahihi pia.
Yeah. Yeah.
Unajua Hawa wachezaji kuperform JKT manake alitengenezewa mazingira yeye kuperform akiwa JKT. Wewe unavyomuona mzuri Anzeni ukamleta kwenye klabu kama Simba, kuna utofauti kuanzia kwenye treatment, mazingira ya kuishi, kwenye kila kitu ni tofauti kati ya JKT na Simba, si ndio? Kwa hiyo kama mlimuona mzuri huko, kule alikuwa anapata nafasi za kutosha. Yaani unajua wanasema practice makes perfect. Hawa wachezaji huko kwenye timu za madaraja ya kati wanapewa nafasi zaidi, ndio maana unaona wanakuja kuwa na hiyo quality ambayo timu kubwa wanawaona kwamba wanafaa kuja kwenye timu zetu. Lakini mkishawachukua kuja huko nyinyi mnataka kama sukari vile, ikiwekwa moja kwa moja ikolee muda huo huo, kitu ambacho kwenye mpira ni kigumu.
Hili swali naam, karibu karibu.
Nimuongezee kidogo tu. Wakati mwingine ni uvivu tu watu kutafuta wachezaji.
Kufanya scouting.
Sawa. Nangu ukiacha msimu huu ulioisha, msimu wa nyuma yake alikuwa ni beki wa TMA. Timu ya daraja la kwanza. Wengi wamemjua anacheza JKT.
Sure.
Wachache tulimjua wakati anacheza TMA.
Timu.
Sawa? Sio kama unanielewa vizuri.
Na jemedari, hicho unachozungumza, hata mimi kwenye kituo changu cha Utigras kuna bonge moja ya beki.
Ngoja twende kidogo kidogo. JKT tumemchukua, tumempa platform. Cheza basi. Amecheza against timu nyingi kubwa, ndogo. Hata yeye mwenyewe alivyokuwa anaanza anakuja kunazungumza naye anakuja, "Ah, faza bwana hivi so." No, no, no. Mpira unataka hivi, acha hicho. Mpira unataka hivi. Sasa ni binadamu, ni vijana wadogo. Ana miaka 22, si 23 yule.
Jamani.
Bado anatamani, ana vitu vingi vya nje ya kiwanja pia unamwambia hiki sicho, kuna sehemu unakuruzana naye, lakini tumempa ile nafasi ya kucheza kuonyesha kipaji chake. Leo talk of the town is a national team player, national team material. Hapa tunapozungumza yuko kwenye national team ya wakubwa. Alianza na under 20, yuko ya wakubwa. Lakini kuna Vedastus Masinde, ni beki wa TMA, under 20 national team anacheza kila siku, ameenda timu ya wakubwa na leo yuko timu ya wakubwa. Wanacheza daraja la kwanza. Tuna Karimu yule si JKT tulipata yule Karimu fullback. Tumemchukua sehemu watu hawajui hata tukomtoa. Lakini anacheza leo, people are asking. Ndio maana wakati mwingine mimi nasema, narudia tena, wachezaji 10 na ngapi tunasajili?
12.
Ni wengi mno. Si ni wavivu. We have young men wa nchi hii, they can play.
Evans, huo ndio ukweli. Kuna watoto wanapiga mpira.
Nakupa mfano katika scouting sisi tulioifanya hapo hapo TMA, tumechukua Jafari Maneno, mtoto wa Abdul Maneno, left footer yuko pale. Eh? Bonge moja la namba 10. Thinking yake mguuni. Haya. Msimu huu tukarudi pale tukamtafuta kijana mmoja anaitwa Abdulaziz Shahama. Msimu wa nyuma yake daraja la kwanza akafunga goli 15. Msimu huu uliomalizika akafunga goli 18. Tukimpa nafasi akifunga goli 10 tu msimu wa ligi, everybody will start saying, "Ah, huyu katokea wapi?" Guys, hawa watu wapo.
Wapo.
We should trust them.
Huo ndio ukweli. Na mimi naongezea.
We should trust them. Ndio maana mimi mtu akiniambia, oh, wachezaji sijui 17, come on man. Sio kweli. Hatuhitaji wachezaji 12 bwana.
Kwani tunataka wachezaji wengi wa nje?
Hatuhitaji.
Ni uvivu tu na huo tu mimi na
Evans, nakwambia vipaji vipo.
kila siku tunazungumza hapo.
Watoto wana uwezo.
Kila siku tunaongea hapa.
Yaani Evans wewe mwenyewe nikikutazama kwenye aina yako ya uchezaji, ndio hiyo basi tu.
Sisi hatutaki kuchunguza, hatuthaminiani vya kutosha. Ndio maana leo kuna watu wanaamini kwamba Kamara ni golikipa mzuri kuliko ni Aishi Manula. Mimi mpaka nitaingia kaburini. Siamini hicho.
Yule anaongea Kiswahili. Kwa hiyo tukiongea tunaelewana. Unaelewa? Yaani ukipita
Ndio tatizo lilivyo.
Acha.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.